Na nasikia pombe ndio ilisababisha ukaondoka pale Azam TV.
Pombe sio kweli, sio kweli,
Kilichokuondoa ni kipi?
ni hatima ya riziki tu. Unaona,
Lakini kabla jioni ya leo niliambiwa uliondolewa tena kwenye sport pale, ambayo ndio ilikuwa jukumu lako mama la kwenda kufanya pale.
Anayekwambia nani? Anayekwambia nani? Wewe unatakiwa usikie kwangu mimi unaonioje. Alafu mimi ngoja nikwambie kitu kimoja Juma, mimi sio mnafiki.
Uliondolewa kwenye sport au kuondolewa?
Mimi nishakutana na changamoto EFM zaidi ya moja, lakini siwezi kuzisema kwa sababu hazina faida kuwaambia watu, kwa sababu mimi naamini misukosuko kwenye kazi ni sehemu ya maisha yetu.
Lakini kusikika kwenye kipindi cha jioni
Yeah.
unaenda nao sawa sawa, kwa sababu walioko pale ni watu fulani, wengine wanafanya kuchekesha na wanafanya vitu vya kijamii zaidi, na Twalib icon yake ni michezo. Bado wengi kama tunajiuliza hivi.
Naenda nao vizuri kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nina asili ya ucheshi na kwa kifupi ni talkative na napenda sana kuzungumza, but sipendi kuzungumza katika mazingira ya ovyo. Yaani hata mtaani kwetu huko ninapotokea wananiona mimi niko very serious, lakini nikiwa kwenye kazi nazungumza. Napenda kuzungumza, napenda kuwa happy, na kama hata unasikiliza kipindi unaweza kuona mimi na Mpoki ndo watu ambao mara nyingi sana tu ukisikia mtu katoa neno la ucheshi unaweza kutoka kama sio Mpoki tu Twalib. Unaona, na muda mwingine tunabutuana, lakini uhuru wa michezo naupata kwa sababu kuna segment karibu dakika 15 nzima tunazungumza sports, lakini pia nafuatilia siasa na iishi siasa. Kwa hiyo hakunipi ugumu mkubwa sana. Kwa hiyo jamii, politics, sports zote zipo.
Maulid pamoja na Oscar walitoka kwenye vipindi vile vya michezo na mlikuwa wote pale. Kuondoka kwao kwenda upande mwingine ni kama vipi ulivuruga vipindi vya michezo pale na radio kushuka?
Obvious ni hivyo. Kushuka kwa radio sijui kwa sababu kuna watu watafiti. Lakini unajua nikwambie kitu. Anavyopika mama na dada wa kazi tofauti. Lazima utaona tofauti. Huu wali nyama umepikwa na mama, huu umepikwa na dada wa kazi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo lazima uone hizo tofauti. Sasa Maulidi ana testi yake, Oscar ana testi yake. Na isitoshe kwamba ilikuwa ni kama mihimili ya kampuni. Yaani mimi niliingia pale Oscar alikuwa hana power kubwa. Lakini Maulidi alikuwa tayari ana power. Yaani kwamba ukizungumza sports ni Maulidi. Unaona sasa wakiondoka watu lazima muumwe. Lazima muumwe, mtakuwa na vikao vingi. Mwenyewe ukikaa nyumbani unaanza kuexecute, kuangalia nini tufanye ili tuweze kukaa sawa sawa. Unaona mpaka mnakuja mnapata mguu. Na Maulidi nikwambie ukweli, mimi nampenda. Nampenda kwanza ni muwazi. Hana mambo ya kijinga jinga. Yaani sio mtu wa maneno maneno. Anapenda sana kuona mtu anafanya kazi. Na Maulidi unaweza kumwambia bwana nataka tuende sehemu fulani bwana, kampuni haina budget, atakupa yeye budget yake. Mimi nishaenda Morogoro karibu mara tatu mara nne kwenda kuripoti mechi na mara moja Mbeya kwa hela yake ya mfukoni. Shida yake ni content. Nishaenda Zanzibar Mapinduzi kwa hela yake ya mfukoni. Unaona, kwa hiyo unaona kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapenda muwe na mufike. Lakini kuondoka kwao ukisema sio pengo ni uongo. Tusiishi kwenye uongo. Lilikuwa pengo. This time mpaka Sports HQ inakuja inakaa vizuri. Ina maana jitihada kubwa amefanya kina Tunu kuhakikisha kwamba wanaweza kuweka ile same level.
Jambo linasema.
Na kilichochanganya zaidi kwamba ile kuondoka na kuingia tena afa akatoka, vile vitu navyo vinavuruga.
Jana na leo inakuwa kwa kiwango kikubwa ama ina,
Ya wapi? Jana leo ya wapi?
kwani wewe unafanya kipindi gani?
Jioni ya leo.
Ni jioni ya leo.
Yes.
Okay. Kuna jana na leo pia?
Ndio maana nimekuuliza wewe ya wapi? Mimi sijui.
Basi jioni ya leo nadhani mnashindana na jana ya leo ya Wasafi.
Yes.
Sijui, sina hakika ya vipindi hivi.
Sisi sio washindani wetu.
Sio washindani, lakini mnafanya kipindi kwenye muda ambao unafanana na watu ambao waliwahi kuwa huko.
Sio washindani.
Unaonaje kipindi chenu cha jioni ya leo?
We are the best. We are the best. Mimi kwa sababu naangalia numbers, naangalia mapokeo. Sisi tuliamua tu siku moja kuambia watu waingie kwenye group la WhatsApp, tukapata watu karibu 1500. Sio shughuli ndogo. Lakini unaangalia mapokeo pia hata ya vitu vingine mbalimbali, unachokizungumza ukirudi mtaani inakuaje, unapata majibu. Kwa hiyo mimi naamini Hata kampuni ilivyoniweka pale, mara ya kwanza nilihisi kama nimetupwa shimoni, lakini I'm happy, naona kwamba ni sehemu sahihi.
Mtu aliniambia unajilaumu sana, yani kichwa kijawahi kukaa sawa kutoka kwako wa Azam.
Sio kweli.
Ni sehemu ambayo una mpaka leo kwenye sehemu ulizozunguka kufanyia kazi.
Kutoka no, ngoja nikwambie kitu. Unajua kwenye maisha kila mtu ana ndoto zake. Kila mtu ana kitu ambacho anakifikiria. Yaani mimi kilichowahi kuniumiza kuhusu Azam, this time sina maumivu. Kwa sababu tayari na generate maisha yangu katika mifumo mingine. Kilichowahi kuniumiza kuhusu Azam kwamba sijawahi kupata real picture kwa nini nimeondoka.
Umeondoka ndio.
Yaani ningempata angalau mtu mmoja angeniambia, bwana hawa watu kazi fresh, lakini kuna 1 2 3. Ningekuwa niko happy. Unajua hata EFM nilishawahi kuwakoseaga. Umeelewa? Mimi nakumbuka EFM kuna siku moja nilikuwa naumwa kifua cha kukauka sauti. Nikamwambia Francis Mwando kafanye kipindi, akasema nitumie nauli. Nikamtumia nauli ya kwenda, sijui kama kaenda kula bia au wapi, show haikwenda. Brand ambayo sijawahi kuifanya katika maisha yangu yote kwenye media ndo nimeifanya pale TVE. Pointi 3 haikwenda hewani, wakapiga mziki. Mimi ndo nilikuwa ndo manager wa TV wa sports. Nikaitwa na HR, nikaambiwa bwana, kwa hili kosa ni wewe. Umeelewa? Wakanisimamisha nisiingie hewani, wakanikata mshahara hivi na hivi. Ndio maana nikakwambia kuna matatizo lazima yawepo. Nilikuwa najuta na mlaumu Francis, lakini nimeshaadhibiwa mimi kwa sababu mimi ndo nani? Ndo head.
Mhusika.
Unaona? Nilimwambia Maziko, akaniambia bwana mimi naenda kwenye harusi. Unaona? Nikasema ha, kumbe binadamu hautaki kuamini moja kwa moja, anaweza akakufungisha muda wote. Sijui unanielewa vizuri? Baada ya pale nikasema how to live with them. Lakini niliomba radhi kwa sababu nilijua kosa langu. Kosa langu ndio maana nikakwambia Iringa nilivyopewa nafasi ya kuongoza, nilienda kuswali rakaa mbili. Huku nilivyokuja kupewa nikarudi vile vile. Unajua kwa sababu gani? Kufanya kazi ambayo wewe kama mtendaji ni jambo moja, lakini kufanya kazi wewe ndo una manage na unatenda ni kazi mbili hizo unazo. Kwa sababu una control akili ya mtu. Leo hii hapa Juma, wewe kama ndo head hapa, unatakiwa ujue huyu yupo kazini, alafu ndo ujue kazi gani anafanya. Ted yupo kazini, alafu kazi gani anafanya. Lakini yeye atakusema naenda kazini nina kazi fulani.
Kabisa.
Unaona? Kazi haziendi kishamba, anarudi kwa Juma. Kwa nini mambo hayaendi? Sijui unanielewa ninachokwambia?
Shughuli kweli kweli.
Sasa pale niliadhibiwa kwa sababu ya Francis. Unaona? Hakutekeleza, lakini nilikuwa na ushahidi mpaka wa muamala, nimemwonyesha bwana nauli hii nimemtumia hajaja. Nafanyaje? Umeona? Sasa nilivyoadhibiwa nilikuwa sina maumivu kwa sababu najua tatizo ni nini.
Unajua tatizo ni nini?
Azam till today.
Hujajua.
Unajua kila mtu anatengeneza stori zake. Wewe umekuja na swala la pombe. Kuna mtu mimi siku moja aliniambia bwana huyu kafukuzwa kwa sababu ya Yanga. Which is wrong. Sio kweli.
Bwana shughuli.
Mimi naamini tu kwamba kampuni ilikuwa haiwezi kujiendesha, wakapunguza watu. Walivyoona kwamba ameinuka, wameongeza watu.
Bwana, hebu tuache kidogo haya mambo ya kazi, tumezungumza muda mrefu. Nasikia bwana ulimfukuza mwanamke.
Mwanamke kumfukuza wapi?
Yaani uliachana na mke wako ukamfukuza. Kwa nini?
Ni jambo la miaka karibu 6 nyuma.
Alifanya kosa gani?
Sio sehemu ya kuzungumza hivyo vitu.
Lakini ulimtimua.
Nilishindwa ndoa nikaacha.
Na mpaka leo hujaoa.
Na unajua kwa nini? Kwanza nikwambie kitu. Inawezekana kwa umezoea kuwauliza watu maswali hivyo. Ila atakayekupa nafasi ya kukujibu hivyo atakuwa kichwa chake hakiko sawa sawa. Kwa sababu kwanza ndoa ni watu wawili.
Ambayo inashuhudiwa na watu wengi.
Inashuhudiwa na watu wengi. Na matatizo ya ndoa yakitokea, ukiona kumefanyika kikao cha usuluhishi alafu ndoa ikarudi kama ilivyo, basi ujue nyinyi wenyewe hamkuwa na matatizo. Mlikuwa na mikwaruzano tu midogo. Ushanielewa? Lakini ukiona mmemaliza vile vile, basi maana yake mlikuwa mna matatizo makubwa. Wale watu watakuiteni kwenye vikao ni brush tu. Umeelewa? Lakini mimi nikisema nieleze kwa nini nimeacha mke, na yeye akija atatoa story tofauti, kwa sababu ndio mwamba ngoma, kila mtu huvutia kwake. Mimi naamini kwamba riziki ya ndoa iliisha, maisha yakawa yatakiwa yaendelee katika system nyingine.
Na maisha kana
Yeye anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona?
Na alikuachia mtoto eh?
Tulibahatika kupata mtoto mmoja, tuna ushirikiano mzuri sana kwenye kumlea. Unaona?
Wa kiume anaitwa nani?
Anaitwa Fauzan.
Fauzan.
Lakini nyinyi watu wa habari wote mnamuita Ramos, ndio mmezoea hivyo.
Sasa kwa nini uliuza gari?
Kwa nini niliuza gari? Yaani gari ambayo mimi natembelea. Du, Juma. Juma, mimi niliuza gari kwa sababu ya maumivu ya mguu.
Ah, uliumia mguu.
Niliumia, niko nyumbani, sifanyi chochote kile, nikaona gari ngoja niiuze kwa sababu ilikuwa matumizi yake yalikuwa magumu. Na nilipata, kama unakumbuka, nimefanyia operation tatu za mguu. Nao mbili.
Ndio.
No, operation ni mbili. Ndogo moja na kubwa moja. Na nilifanya matibabu ya kawaida mwanzoni. Kwa hiyo nilitumia muda mwingi sana. Kuna muda nilikaa karibu miezi 4 nyumbani. Nikaona ngoja nisukume hii, nitafanya mambo yangu mengine. Kwa hiyo nikasukuma, nikaendelea. Lakini sidhani kama ni hoja sana kwa sababu gari si kitu.
Kabisa. Na hata mimi nilipokuwa nakuuliza sikuwa nakuuliza kama ni hoja sana. Nilitaka tu kujua.
Si hoja. Niliona tu kwamba naweza ninavyokaa, kwa sababu ulikuta kila mtu akiwa na safari yake anakuja pale anataka funguo. Kila mtu nikasema, sasa mwisho wa siku nitapona, hamna kitu hapa.
Kabisa. Mtu mmoja anaitwa Jemedari Said bin Kazumari. Huyu ni mmoja wa wachambuzi mahiri kabisa tulionao hivi sasa nchini.
Ndio.
Naambiwa kwenda kwake EFM ni wewe ndio ulimpeleka pale, ni kweli?
Du. Mimi sipendi kuzungumzia watu.
Ni kweli, lakini watu ndio sisi sasa, maisha yetu pamoja na watu vile vile.
Obviously mimi nina tabia moja, napenda sana. Kwanza unajua mimi siamini sana kwenye akili yangu kwamba mimi naweza kufanya kila kitu. Mimi sio mjuaji. Na unanijua.
Najua.
Hata kwenye timu ile ya wanahabari nafasi yangu kubwa ndo top. Lakini za kuja masuala ya fedha nikamwambia mkaeni huko jadilini, mkishapata majibu njooni. Niko hivyo. Mimi nina tabia nikiona sehemu mtu ana uwezo namwambia bwana, tunaweza tukafanya hiki. Jemedari mimi mshikaji wangu, kaka yangu, na pia nilishawahi kuwa namshangilia. Niliwahi kukaa naye siku moja mimi yeye Chilunda TFF pale. Piga story. Sasa nikimsikiliza bro zaidi kila tunavyoenda mazoezini. Nasema mbona hii hazina hii watu wana yeye mwenyewe hajui nini? Sio nikamwambia kaka, haya maneno unatiatia hapa story yao naambia ambia watu haya maneno redioni ya adili, twende. Lini? Nikamwambia Jumatatu, leo hii niache. Ilikuwa Alhamis nadhani ile. Nikakaa Ijumaa nikaona na Sebo, nikamwambia, akawa mgumu kidogo Sebo kunielewa kwa sababu ndio ilikuwa TV iko chini yake. Kaja pale tukaanza tukapambana mpaka mimi naenda China kutangaza World Cup ile kupitia Star Times. Amepiga pale mzigo, mwisho wa siku Maulidi akasafiri akaniachia mimi radio nisimamie. Nikamwambia bwana Maulidi Jemedari njoo huku, nikamwambia Dizo bwana tunamuongeza huyu huku tupambane naye. Kuja kule ameclick, ana uwezo, anafanya vizuri. Unaona, bahati nzuri ni mtu ambaye unaweza ukamshauri, lakini naye ana mawazo ya ziada ambayo ni konki pia yanaweza kukujenga. Mpaka tumefika hivi tulivyokuwa. Unaona?
Hongera sana.
Na niseme si yeye tu, watu wengi mimi nimeishi nao katika mazingira hayo. Wengi maswaiba zangu akina Wilson Oluma, unaona, Tigana, unaona, watu ambao na kaa ukipata kitu kutengeneza unaona hiki bwana Juma kinamfaa hiki.
Ndio.
Sio kama anakuwa hana kitu ama hajui, lakini unaamini kwenye uwezo wake.
Na wao wanatambua hivyo pia.
Unaamini kwenye uwezo wao kutambua. Ndio maana nikakwambia mwanzo tusizungumze, kwa sababu hata huko Azam kwenyewe unaposema yapo ambayo yametokea, lakini kwa nini tuzungumzie watu? Umeniuliza kuhusu Jemedari na mpaka nasema la Jemedari kwa sababu Jemedari kashawahi kusema. Nakumbuka alikuwa anahojiwa kwenye joto la asubuhi alisema. Kwa hiyo kama akasema mwenyewe na mimi nitasema. Lakini sio mimi kutoka kwenda kuzungumza yote niliyoyafanya kwa watu.
Bwana, nasikia wewe una matarajio sana ya kuwa mwanasiasa, yani kuingia kwenye siasa.
Mimi ni politician tangu zamani. Na sijawahi kuwa chama kingine chochote zaidi ya CCM.
Wewe ni CCM.
Pure.
Na ni kiongozi kwenye chama.
Ni mjumbe wa halmashauri kuu wa wilaya na ni mjumbe wa mkutano mkuu mkoa. Na ni mwenezi wa chama wa kata.
Malengo yako makubwa kwenye siasa ni?
Ni kuwasaidia wananchi.
Kwenye ngazi ipi? Huku huku chini?
Yoyote ile, kuwasaidia wananchi. Lengo langu ni kuwasaidia wananchi.
Kumsaidia Rais Samia, kuwasaidia wananchi wa Tanzania, na ndicho ambacho tunakifanya, kwa sababu ukisema kwamba lazima uwe ndio atakuja kutokea kama haya ambayo tumeyaona, kwamba watu mpaka umekuja umefikwa na umauti bado watu wanaanza kusema huyu alionewa, kwa sababu chama kinachoamua ni vikao. Vikao ndo vinaridhia wewe ukawaongoze. Sasa unaweza ukawaongoza watu ukiwa nje ya chama, nje ya uongozi, lakini ndani ya chama, na unaweza ukawaongoza watu ukiwa ndani ya uongozi na ndani ya chama. Ushanielewa? Kwa hiyo lengo langu ni kumsaidia Rais Samia, lengo langu ni kuwasaidia wananchi. Nimepata ridhaa ya wana CCM wa Sandali kwa mwenezi wao, nafanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Unaona?
Lakini ukitoka hapo unatamani pengine ukitoka hapo usogee zaidi kuwania nafasi.
Hizo dream zipo kwa sababu katiba inaniruhusu, sina mapungufu ya mimi kuninyima nafasi ya kuwa kwenye hadhi yoyote ile ya kiuongozi, iwe kielimu iwe kifikra.
Na humu kwenye media una malengo mengine zaidi kwa muda uliokaa, ama sasa hivi unawaza kitu?
Malengo yangu, nafanya kazi za Majei kwanza. Ananiheshimu na muheshimu, amenituma na nafanya kazi zake. Kama likitokea lolote lile ambalo linafanana na mabadiliko ya mianya ya riski, nitakabiliana nalo.
Na media inalipa.
Media kulipa, si ndio riziki tunapata humo? Au unataka kubwa? Tunapata, tutosheke. Tutosheke na tuendelee kutafuta hela. Kwa sababu unajua nikwambie kitu.
Tuendelee kutafuta.
Kila mtu anatafuta hela. Kujua hela ilipo ndo shida.
Kuna maswali mengi kwamba waandishi wa habari za michezo wanatumika. Ni kweli?
Mimi siamini katika hilo. Mimi siamini katika hilo. Siamini. Unajua mimi kuna watu wengi, kuna wengine wanaandika kwenye ukurasa wangu, bwana ndio maana wewe hujapewa safari ya kwenda Algeria, Yanga hawakutaki nini na nini. Anajiuliza nani anatakiwa? Yaani si tupo real, tunaishi maisha yetu. Hii kipengele cha kutumika kutotumika ni vitu ambavyo ni nadharia potofu tu.
Na watu nikiingia kwenye ukurasa wako nakutana na matusi sana. Na wewe unazisoma eh?
Sana sana watu wa Simba.
Wale ni watu wa Simba. Unapokeaje?
Fresh tu. Sio watani zangu.
Watani wako wale.
Mimi nimekwambia ukurasa wangu sio chombo cha habari. Nakuwa kazini nikiwa EFM. Kwa hiyo Simba unachotakiwa kujua, nikiposti kitu cha CCM nimeposti kitu cha chama changu. Nikiposti kitu cha Yanga nimeposti kitu cha timu yangu. Nikiposti story ya Simba nimewasifia watani wangu. Wakiona nimewaua wajue nimewatania. Ewa. Yes.
Una ugomvi gani na Manara?
Mimi sina tatizo na Haji Manara. Ila nina tatizo na mtu yoyote ambaye namuona kwamba hayuko real.
Haji Manara hayuko real kwenye nini?
Hayuko real. Unajua watu wananiuliza hivyo kwa sababu juzi niliandika mkeka mkubwa sana kuhusiana na kusema kampeni ya Pacome ni uchale. Lakini pia kuna siku moja niliwahi kuongea namna gani alivyokuwa anamsifia Ahmed Ally juu ya kufanya hamasa na kutaja nini kitafanyika kiwanjani, akasema kwamba yule ni jasiri. Lakini kama unakumbuka, kuna mechi moja Yanga walipoteza, alafu Ally Kamwe alinadi sana kwamba ile mechi wanashinda. Haji akaja kusema mimi nikisimama kuelezea mechi sitambi kupita kiasi. Unaona, sisemi matokeo, mpira una matokeo mengi magumu, wakati kashafanya hayo mambo zaidi ya mara moja ya kusema wale tunaua, wale nini hivi, unaona. Sasa mimi binafsi natafsiri kama ni mtu ambaye hajaridhika na kuwepo kwa wale vijana Young Africans. Umeelewa vizuri? Haji ni mshikaji wangu, shemeji yangu mimi yule. Huyo uliokuwa unasema nimemwacha na Haji, ndio amenikutanisha naye Haji, na tulikuwa tunafanya vitu vingi sana. Nilikuwa nakaa naye napiga naye story. Lakini hau timu inafanya kampeni, wewe unaenda kuipa rate ndogo ile kampeni na wakati upo kwenye taasisi hiyo hiyo. Si sawa.
Kwa ni kama Haji hapendi wale vijana kuwepo pale kwa unavyoona.
Fikra zangu ziko hivyo. Yaani kwa sababu kwa nini uungi mkono jitihada zao? Kwa sababu hakukuwa na haja Ali kama alishapiga kampeni ya kusema mechi hii tunashinda afu akafungwa, wewe ukupaswa tena kusema kwamba mimi nilikuwa stambi kama hivi. Ulipaswa kumpa hope kwamba ndo matokeo. Unaweza ukasema mengi ukajimaliza, kwa sababu siku moja mimi akina Jemedari tulikuwa nao studio, tulimhoji Gumbo, Gumbo akasema tunashinda mechi. Walikuwa Arusha, wanajiandaa mechi na polisi. Pale wachambuzi wakawa wanasema kwamba huyu anasema tunashinda kama nani. Mimi nikawaambia mzazi siku zote Anapompeleka mwanawe shule anaamini mwanawe ni mtu wa kufaulu. Analipa ada, ananunua uniform, anaamini kabisa huyu kaandaliwa afanyaje? Afaulu. Kazi ya kuhakikisha anafaulu ni ya mwalimu. Na kazi ya kufaulu pia ni ya kwake mwenyewe. Kwa jitihada zake pia. Jitihada za mwalimu na za kwake. Lakini mzazi ana invest. Umeelewa vizuri? Sasa matokeo yanapokuja tofauti, mzazi hatakiwi kubeba lawama hata kama alitamba sana. Na ndivyo kwenye mpira, msemaji anaweza akasema maneno kibao au kiongozi, kwa sababu anaamini kama wachezaji kula wamekula, posho zao zipo, wanafanya mazoezi sehemu nzuri na kila kitu kipo. Sasa hiki kitendo cha Haji kuweza kuzisabotage hizi kampeni, mimi simuungi mkono.
Na umeshawahi kumwambia?
Kumwambia vipi? Tutamwambia kwenye platform ipi? Apokee simu zetu. Hana utamaduni huo. Haji wa zamani sio wa sasa. Haji wa sasa hivi rafiki zake akina Diamond. Si ndio maisha alivyo bwana.
Sio ninyi tena.
Ngoja, kwani wewe unataka kunini? Ni hawa watu akina Kamwe na Ahmed ndio wamekuwa watu wepesi kupokea simu zetu. Lakini hizi timu zinabadilisha watu, wanakuwa na viburi.
Na kuna maisha baada ya hapo.
Obvious kwake yeye. Haji, ngoja nikwambie, Haji alishaajiriwa Yanga. Alivyo, japokuwa nasikia kwamba hakuajiriwa, hajawahi kuajiriwa, hana mkataba wa Yanga. Ila aliajiriwa GSM kufanya kazi za Yanga. Umenielewa? Mimi nakumbuka alishawahi kuniambia, alikuja pale kipindi kile EFM tuko na Kitenge, anasema kwamba mimi sifanyi interview kwenye radio kwa simu. Huko nishatoka. PR ni defender of taasisi. Mtu yoyote wa PR ni defender wa kampuni. Kampuni inapochafuliwa yeye ndo akutoa statement. Ndio anachukua maelezo kutoka kwa uongozi, tunaenda kuwaambiaje wananchi. Umenielewa? Sasa bahati mbaya hizi timu zinahitaji kusemewa kila siku kwa sababu ndo timu za nchi. Ukifunga milango upande mmoja ni tatizo. Kwa hiyo mimi sina ugomvi na Haji Manara, ila tu yale mambo sikuyapenda. Kama ile kusema Pacome ni uchale, hata kama unatania, hupaswi kusema. Hupaswi kusema kwa sababu watu wameiandaa ile kama modality ya kampeni ambayo inawapeleka kwenye tukio fulani. Unga mkono hata kama wewe mwenyewe una nywele nyeupe,
Hata kama na wewe una nywele nyeupe, unaunga mkono.
unaunga mkono, sema na support, nitakuwepo kwenye Pacome Day. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa bwana.
Kwa hiyo sasa ukianza kusema huu ni uchale, huu ni nini, tunakuelewaje? Yaani mimi leo hii FM aseme bwana tuna mwanamke wa shoka, afu naambia mimi mwanamume siwezi kuzungumzia mambo ya kike. Kwani sijijui kama mimi mwanamume?
Haitakiwi.
Ina maana EFM hajui kama mbona anafanya kazi wanaume?
Bwana, mimi nashukuru sana Twalib.
Asante.
Nashukuru sana na tulikuwa na mahojiano mazuri. Mimi naitwa Juma Ayo, Face to Face ya Kishamba TV. Mpaka wakati mwingine, mara nyingine, nikutakia wakati mwema.